Wasambazaji wetu na wanaotuzalishia mabomba hasa kwa kanda hii ya huku, kanda ya Ziwa, Kahama Mill Oil Limited. Kahama Mill Oil Limited, tafadhali msitukwamishe kusambaza mabomba kwa wakati. Tunahitaji mabomba kwa wakati kadiri mlivyosaini mikataba. Sasa hivi tulikuwa tuna uwezo hapa wa kusema kwamba zile DP 9 ambazo zimekamilika, maji wakazane kumaliza ile tenki pale ambapo pamekamilika maji yaanze kutoka, lakini sasa wanashindwa kwa sababu mabomba bado hayajafika, kwa sababu bado tuko ndani ya muda. Ninasisitiza kila kitu kije kwa wakati ili mradi uweze kukamilika, ili wenzetu wa Mponela Construction Limited watakapomalizia lile tenki pale, basi maji yawafikie wananchi mara moja, na dhana ya Mheshimiwa Rais ya kumtua ndoo mama kichwani iweze kukamilika. Na sisi Wizara ya Maji tunasema na kutenda, na tunataka kuhakikisha kwamba dhana ya Mheshimiwa Rais lazima izingatiwe, lazima itendeke, na tutaitenda kwa sababu tutafanya kazi usiku na mchana. Huu ni mradi wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Mheshimiwa Rais, mnakumbuka, alienda akasafiri akarudi na fedha zaidi ya trilioni 1.3, na sisi Wizara ya Maji tulipata zaidi ya bilioni 200, na haya ndio matunda yake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumfurahia na kumwombea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na hii miradi ni miradi ambayo tunahitaji matokeo ya haraka, ili sasa tunaposema tunapambana na Uviko 19, tunaambiwa kwanza tufanyeje? Tunapokaa tusibanane, si ndio? Tunapokuwa kundi kubwa tusibanane. Lakini mnapobanana basi tuvae barakoa. Haijalishi wewe ya kitambaa umeshona peke yako au umechana kanga ukajifunga, lakini swala la kuziba haya maeneo. Lakini lingine tunasemaje? Nawa kwa maji tiririka. Tumeambiwa, tujaambiwa na Wizara ya Afya? Tumeambiwa. Utanawa na maji tiririka kama hayapo? Kweli umeenda kuyasafiria kilomita 5 utakuja kunawa na maji tiririka? Hapana. Matokeo yake tunanawa kwenye bakuli moja, si ndio? Mama amesema hiyo ilipitwa na wakati. Kwa hiyo tuendelee kumuombea. Kwa hiyo hii miradi tunapenda ikamilike mapema iwezekanavyo. Na DP 11 ninaamini zimewasogelea kwenye maeneo yenu. Na tunafurahi tunapokutana na wakandarasi wanaofanya kazi kwa nidhamu ya muda. Huu mradi ukiuangalia haumuongelei mtu kwa kumpendelea, si ndio jamani eh? Ndio tunahitaji kuikuta miradi iwe kwenye hatua hizi. Kwenye DP 11 tayari amejenga DP 9. Hivi huyu mtu jamani, unawezaje ukamnyima kazi wakati mwingine? RM upo? Tunahitaji wakandarasi wa aina hii. Fanya kazi na watu ambao wapo tayari kufanya kazi. Mkandarasi anafanya kazi kwa bidii namna hii, maana yake umweke kwenye rekodi zako, kesho ukiwa na kazi unampatia, hana kigugumizi. Mama ameruhusu ile one source inapobidi, si ndio? Ile single source inapobidi. Haina maana ya kuendelea kufanya michakato mirefu wakati tuna watu ambao wanaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo huyo mkandarasi ninampongeza sana Mponela Construction Limited. Kazi aliyoifanya ni nzuri. Ninakupongeza RM kwa sababu huu ni usimamizi wako. Unaweza ukawa na mkandarasi mzuri lakini usimamizi ukawa hafifu, kazi zisiende, si ndio? Mkakaa chini mkadanganyana, msifanye kazi. Kwa hiyo ninakupongeza RM, endelea kusimamia kazi. Ninampongeza huyu mkandarasi, amefanya kazi nzuri sana. Anatakiwa kupongezwa na kuweza kupewa kazi zaidi na zaidi kwa sababu utendaji wake wa kazi ni mzuri, una kasi ya awamu ya 6 serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.